Wa BAWACHA kule Njombe aliyepigwa na walinzi kwa sababu hawana demokrasia ndani ya chama. Tena ule ni udhalilishaji, na mimi naungana na watu wote wapenda amani kwamba kitendo kile sio kizuri, na mimi natoa pole kwa katibu mwenezi aliyepigwa, na ikibidi viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe wamtembelee na kumpa pole. CCM oye! Tujifunze, hawa watu hawajachukua nchi, wanaweza wakapigana kiasi hiki. Ukiwapa madaraka itakuwa hatari sana. CCM oye! La pili, hii hoja walionayo inawatafuna, maana kuna watu wanataka udiwani ndani ya Chadema, kuna watu wanataka viti maalum ndani ya Chadema, kuna watu wanataka majimbo ndani ya Chadema. Nafikiri mmeona mitandao, wamewaita tarehe 3 wafanye usaili wote wenye nia ya kugombea. Maana yake mwelekeo moja, aidha kwenda kuambia nyie kuanzia leo muelewe hatutaki, au kuambia jiandaeni polepole, uchaguzi utakuwepo. Na sisi tunasema hao ni ya kwao wao, lakini tunajua wanapitia wakati mgumu. CCM oye! Ndugu zangu, sisi tunakwenda katika uchaguzi tukiwa tunajivunia rekodi nzuri ya mafanikio yaliyopatikana chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Niseme nisiseme, Dr. Samia Suluhu Hassan ametajwa na majarida ya Afrika na dunia kwamba ni rais bora, miongoni mwa rais bora Afrika. Maendeleo yaliyopatikana ni makubwa. Mimi kwa mfano hapa Mbeya nilikuwa mkuu wa mkoa kuanzia tarehe 16 Machi 2016 kabla sijahamishiwa Katavi 2018 mwezi wa 8. Niseme nisiseme, chini ya uongozi wa Dr. Samia airport pale hakukuwa na taa za uwanja wa ndege. Chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan shilingi bilioni 4 zimetumika kuweka taa, ndege zitaruka usiku na mchana. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Jengo la abiria uwanja wa ndege wa Mbeya imeboreshwa. Dr. Samia ametoa bilioni 12 kuboresha. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi nashangaa, nimekaa Mbeya miaka yote, walikuwa wanaongelea barabara ya njia 4 kila kukicha, lakini chini ya uongozi wa Dr. Samia amethubutu, barabara ya njia 4 inajengwa kwa bilioni 138. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.